Thank God for our great prophet,
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya nabii wetu mkubwa
Senior Prophet TB. Joshua, who brought us up, who brought Prophet Jeremiah up.
Senior Prophet TB Joshua ambaye ametukuza, ambaye amemlea Prophet Jeremiah.
As we followed him, we follow his footsteps.
Tunapomfuatilia tumefuata nyayo zake.
And today, my coming to Tanzania,
Na leo
Mtazamaji, jina langu ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika uwanja wa Kilimanjaro International Airport. Kikubwa zaidi nyuma yangu unaotazama ni msafara wa mtumishi wa Mungu Nabii Jeremiah Omoto kutoka Nigeria, ambaye ametua katika ardhi ya Tanzania leo kwa ajili ya mkutano wa siku 4 wa Injili utakaofanyika katika viwanja vya Relini mkoani Arusha. Kikubwa zaidi, amezungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasili katika ardhi hii ya Tanzania, huku akisema kwamba anaitakia amani nchi ya Tanzania.
I'm very, very happy to be in Tanzania today.
mimi ninayo furaha sana kuwepo hapa Tanzania leo.
God is so wonderful for the wonderful people that were right in Tanzania
Mungu ni mwema sana kwa ajili ya watu wazuri walioko Tanzania kunikaribisha mimi na timu yangu.
to welcome me and my team. I am very, very happy.
Ninayo furaha sana mara nyingine tena
Once again, my coming to Tanzania in order to now bring freedom, bring peace, deliverance, healing onto the land of Tanzania.
kuja hapa Tanzania ni kuleta uhuru, kuleta amani, kuleta kufunguliwa, uponyaji kwenye ardhi ya Tanzania.
And I also thank God for our great prophet,
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya nabii wetu mkubwa
Senior Prophet TB. Joshua, who brought us up, who brought Prophet Jeremiah up.
Senior Prophet TB Joshua ambaye ametukuza, ambaye amemlea Prophet Jeremiah.
As we followed him, we follow his footsteps.
Tunapomfuatilia tumefuata nyayo zake.
And today, my coming to Tanzania, many people that who have been suffering, they must be set free.
Na leo ya kwangu hapa Tanzania, watu wengi ambao wamekuwa wakiteseka lazima wawekwe huru,
And also many that who are sick, by His special grace of God, they must be healed.
na wengi ambao ni wagonjwa kwa neema ya Mungu lazima waponywe,
And many that who are right there that are in a political race, who need prayers, I'm going to pray for the country, for peaceful election.
na wengi ambao kwenye mbio za kampeni nitawaombea, na kwa ajili ya kampeni na kwa wale wanaotafuta kazi,
And also, those who are looking for a job, my prayer is going to reach out to all those who are looking for a job.
maombi yangu ni kuwafikia watu wanaotafuta kazi, watapokea kazi.
They will receive job. And also, we are going to pray for the minerals of the country.
Na lakini pia tunaenda kuombea madini ya Tanzania.
God is going to do something.
Mungu atafanya jambo.
Those who are crying for looking for marriage and children, let them come over.
Wale wanaolia kutafuta watoto na ndoa waje pia.
My God is going to do something.
Mungu wangu atawafanyia jambo.
They must have their children.
Lazima wawe na watoto wao, lazima waoe na waolewe.
They must marry. At the same time, I want to also pass the message to all those, we are going to pray for the officers in the country
Lakini pia nataka niombee kwamba tutaombea maofisa wote wa hapa Tanzania kwa ajili ya amani na upendo.
for peace and love. So at the same time, my coming to Tanzania today, I know that my God never failed me.
Kwa na vitu vivyo hivyo, ujio wangu hapa Tanzania leo, najua Mungu wangu hajawahi kuniangusha.
People must rejoice.
Lazima watu wafurahie.
People rejoice home.
Watu watafurahia majumbani.
And I want to also pray for the people that who are the pastors, men of God, women of God in the land, for impartation, in order to impact them, for them to now do the work of God.
Lakini pia nitaombea wachungaji, watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume hapa kwa ajili ya kuachilia nguvu juu yao, ili kuachilia nguvu juu yao ili waweze kufanya kazi ya Mungu.
Because when I leave, the pastors are going to take control of the people who are being captive to be set free.
Kwa sababu nitakapoondoka, wachungaji sasa watatawala, wataongoza watu. Watu ambao wako kwenye vifungo watawekwa huru.
So by His special grace of God, no one going to lack.
Kwa neema ya Mungu hakuna ambaye atakosa.
My coming to Tanzania, when I leave, I know that they will send for me again,
Uje wangu atakuja Tanzania, nitakapoondoka najua wataniambia nirudi tena, kwa sababu Mungu wangu ataenda kufanya jambo.
because my God is going to do something. You have been watching on the television, but now I am right now in Tanzania.
Mmekuwa mkitazama TV yangu, lakini sasa hivi niko hapa Tanzania.
The woman one is here.
Umo Wani yuko hapa.
My God never fails.
Mungu wangu hajawahi kushindwa.
Papa J is here.
Papa J yuko hapa.
You're going to celebrate and you're going to rejoice.
Na utaenda kushangilia na utaenda kufurahia.
Thank God for the grace.
Shukuru Mungu kwa ajili ya neema.
May God bless you all.
Mungu abariki wote.
Media, thank you very much.
Media, asanteni sana.
God bless you.
Mungu abariki sana. Nina maswali?
All right.
Tunao uchaguzi, unataka sema nini kuhusiana na hilo?
Yes, I have said it.
Nishasema
Yes, my coming to Tanzania, I am going to pray for the country, for peaceful election.
ujio wangu hapa Tanzania, ninaenda kuiombea nchi kwa ajili ya uchaguzi wa amani, kwa ajili ya uchaguzi uwe wa amani.
For peaceful election. So my coming is it will be a testimony,
Kwa ujio wangu hapo utakuwa ushuhuda,
so that we want what God, we want who God has been chosen.
ili tunamtaka yule ambaye Mungu amemchagua.
So that's what I am going to pray for.
Hicho ndicho ambacho naenda kukiombea,
And God is going to now do everything well for them.
na Mungu ataenda kuwafanyia vyema kabisa.
Fear not, peace will be in the land.
Msiogope, amani itakuwepo nchini, amani itakuwepo Tanzania, amani itakuwepo Tanzania.
Peace will be in Tanzania. Love will be in Tanzania. Tanzania will rule and reign forever in Jesus' name.
Tanzania itamiliki na kutawala milele na milele katika jina la Yesu.
Bless you. Some people may ask me
Baadhi ya watu wanaweza kaniuliza
to open a branch in Tanzania.
kufungua tawi hapa Tanzania.
Yes, my sons and daughters who are here, I'm going to impact them.
Watoto wangu wakiwa na kiume ambao wako hapa, ninaenda kuachilia nguvu juu yao.
They are my branches.
Na ndo matawi yangu.
I'm not going to open a branch here because I'm going to impact my sons and daughters for me to visit them time to time so that they can enjoy me daily, every time, every hour.
Sitaenda kufungua tawi hapa kwa sababu naenda kuachilia nguvu juu yao wakiwa na kiume, niwe nawatembelea hapa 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 na pale, ili waweze kunifurahia hapa na pale ninapokuwa nahitaji kuja.
Thank you very much.
Mengine mwachie Mungu wangu.
My God, Jesus Christ is in town.
Mungu wangu Yesu Kristo yuko mjini.
So no problem, pal.
Kwa hakuna tatizo.
Just pass the message to everyone.
Yeye pelekeni taarifa kwa kila mtu.
We meet in the evening hours.
Tutakutana jioni.
Then God bless you.
Mungu akubariki.
Tanzania, here we come.
Tanzania tumefika.
Yeah, this is my first time to march my foot in Tanzania.
Ndio, hii ni mara yangu ya kwanza kukanyaga ardhi ya Tanzania.
My first time.
Mara yangu ya kwanza.
As I've come, I'm going to impact my sons and daughters,
Na madam nimekuja naenda kuvuvia mabinti wa kike na wa kiume wachungaji.
pastors.
Karibu sana
Yes.
You are welcome in Tanzania.
Tanzania. Karibu sana kwenye hoteli yetu yenye ya kifahari.
God bless you.
You are welcome in this hotel, is big one
I'm very happy.
Tunakupenda.
hotel, and we love, and all these people love you.
Yes.
Karibu sana.
Welcome.
I love them too.
Mimi naitwa Nabii Ernest. Nimefurahi sana Jeremia Moto kuingia katika nchi ya Tanzania. Ni kama ulivyoona tulivyomkaribisha kiasili kabisa Kimasai, tumemvalisha mavazi ya Kimasai, tumeona tumemkabidhi na rungu kama Musa alivyokabidhiwa rungu wa kuendelea kuwaongoza wana wa Israeli. Hapana, uwezo wa manabii Tanzania upo. Uwezo upo mkubwa sana, lakini pia tunapenda kuwakaribisha wageni, kwa sababu nyumba ambayo ingii wageni sio nyumba. Nyumba inaingia wageni ina baraka sana. Nchi yetu ya Tanzania ina baraka sana. Ndio kama hivyo unavyoona manabii wa nchi mbalimbali wanapenda kutembelea nchi yetu ya Tanzania. Na pia kuna wakati nilitoka nchi ya Tanzania kwenda Pakistan. Nilifika pale Qatar, nilifanya kongamano la wiki nzima pale. Lakini walinipokea manabii kule, walinipokea wachungaji kule. Kwa hiyo nchi ambayo haingii wageni kwa kweli haina baraka. Kwa hiyo nchi inaingia wageni ina baraka. Ni kama unavyoona jeshi la polisi linavyoongoza msafara wa manabii. Mimi siku zote nikitoka ndani ya ikulu yangu kuelekea kanisani, lazima jeshi la polisi liongoze nifike kanisani. Na kama ulivyoona siku ya leo, polisi walitawala barabara nzima kwa ajili ya kumpokea Jeremia Moto. Tunategemea baraka na kujenga mwili wa Kristo, kwa sababu mwili wa Kristo inajengwa kwa umoja. Hata Yesu alisema tunie pamoja, ametuachia umoja. Wito wangu kwa wananchi ambao watakaoshiriki kwenye kongamano, wakaribia kwenye kongamano. Kongamano lina mafuta ya kutosha. Kongamano lina nguvu ya kinabii, na kila mtu mwenye shida mbalimbali itatatuliwa shida zake. Wajawazito ambao wabebi watoto, watoto wa mama ambao wabebi watoto watapata, ambao hawana kazi watapata kazi. Jeremia Moto yuko kiwanjani.